Nimekutana na Dulla Makabila, King of Singeli. Hivi niko sawa nikisema King of Singeli?
Upo sawa? King of Singeli, mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Niko sawa eh?
Ya, yote ni majina yangu.
Hivi Dulla, kwa nini uliamua kutoa tuzo?
Nimeona kuna vitu vingi vinatokea, vinafanyika yaani vinafanyika extra, kwa hiyo vinastahili pongezi. Hata tuzo zinazotolewa kwenye muziki ni yule ambaye anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nimewapa tuzo, wanapoendelea kufanya waendelee kufanya zaidi. Kama wewe unapenda wanawake za watu uendelee zaidi. Kama tuzo yako labda wewe ni upendi kuoga, usipende kuoga zaidi. Ya, ndio maana.
Sema mimi napendaga idea zako. Unajua ile pita huku na hii hapa. Yaani ni idea fulani za kufikirika sana.
Ya.
Big shout out to you kwenye hilo. Lakini hakuna hata msanii mmoja ambaye amekumind kwenye kumtaja kwenye tuzo aliochukua.
Wamenimind sio mmoja na siwezi kuwataja.
Na.
Ni kitu ambacho pekee nachoweza kusema siwezi kuwataja.
Oh yeah.
Ila wapo watu ambao wamenimind afu sikutegemea. Hata mimi nimejisikia vibaya lakini haina namna.
Oh yeah.
Ya.
Kuna picha yako moja na Alikiba ina trend sasa hivi na wewe ndo umeipost.
Ya.
Alikiba anakufanya hivi kama amemind sana pale, alikuwa anaongea nini?
Pale nilikuwa nachezea kofi pale.
Ulikuwa unachezea kofi? Ni tuzo hiyo, ngoma yako ya tuzo hiyo.
Nasemaje pale nilikuwa bila meneja Idani. Ai ai ai. Pale nilikuwa nachezea kofi.
Alikuwa anakuambiaje pale?
Sikuwa sije kumuona Alikiba kakasirika ndo first. Naona
Ila amekasirika kweli kweli.
hakutaka mimi nimpe tuzo yani.
Ah, ile tuzo ya ujeuri.
Nilimkabidhi ile. Ah we. CEO hataki mambo ya kipumbavu.
Kwa pale anakuwa anasemaje pale?
Ah, yule mimi ni ndugu yangu yani.
Unajua jana nilikuona nikasema mimi leo sikugusi, nilikuona pale Crown.
Tuliongea. Nikasema ngoja nikasema ngoja tumwache. Nilivyoona tu kabadilika na baba basi. Mimi acha niende.
Lakini mmeyamaliza.
Ah, yule ndugu yangu hamna tatizo. Amekuja amecomment leo akasema wewe umelogwa.
Nimeona umepost umeandika sitaki. Alikuwa anasema sitaki unizoe au nani kakwambia uje huku?
Yaani kani surprise hata mimi. Ila yule ni yule ndugu yangu yani hamna kilichoharibika.
Oh yeah.
Yeah.
Ni kweli lakini ile tuzo unahisi ana deserve Alikiba?
Hiyo siwezi kuongea lolote, nashindwa kuingia clown bure sitaki.
Utapigwa ndugu yangu.
Ah, sitaki, nina mipango naye mingi sana. Usinivuruge.
Juma pia kama anakuchukia sana, kuna tuzo uliituma Wasafi Media kule na akapewa kabisa kwenye kipindi kwamba hii tuzo imetoka kwa Dulla. Ile tuzo vipi? Haja kucheki Juma kwamba sitaki hizi tabia zako Dulla?
Ah, Juma mimi ni ndugu yangu. Mimi kila nilimtaja mule ni familia yangu. Naamini hawezi kujisikia vibaya. Kwa hiyo ikitokea umeniattack au vipi, huwa naonaga ni hasira tu za muda, baadaye utakuja utakaa fresh kwa sababu mimi ni ndugu zangu wale. Hata Juma pia nilimwambia mimi ndugu yako, yani unatakiwa ni support. Hutakiwi kuchagua upande wala nini. Sababu leo na kesho na kesho kutwa na atakuwa na jambo lake. Anahitaji support yangu, mimi nitatoa support.
Lakini maneno uliyoyasema mle ndo utata, unajua.
Kawaida tu. Kwani kusema wa kiume wa kike si manake mambo yake ya kike, umbea si mambo ya kike, kwa anatuchanganya tu alivyombea mbea basi.
Kwamba ule umbe ndo inaonekana kama
Ndio maana yangu hiyo kwamba unatuchanganya. Yeah.
Lakini pia umemtaja Barnaba kule na mke wake alichukia sana siku ile ulivyomtaja kwamba usimzoee sijui nini nini. Barnaba mwenyewe hajakucheki.
Barnaba hajanicheki.
Lakini mkewe?
Barnaba yuko poa. Hata mkewe pia wala haikuwa tatizo ile nyimbo. Yeah. Ile nyimbo nimefanya studio kwa Barnaba.
Kumbe mnatuchezea akili nyinyi.
Barnaba ile nyimbo anaijua. Hata Laya pia shemeji yangu. Maana mimi Laya ndugu yangu, Barnaba tuseme ndio shemeji yangu. Laya anaijua pia.
Okay.
Yeah. Laya namjua kitambo kidogo. Yeah. Kwa hiyo Mopao anaijua ile nyimbo na ni brother wangu ambaye yani Mopao akasirike asikasirike, yani mimi ni mdogo wake tu.
Nakuelewa.
Yani hiyo haibadilishi kitu. Yani Mopao nilichokiimba mule, katika watu wote nilioimba mule, Mopao akasirike asikasirike, apokee simu asipokee, ani mind asini mind, yani mimi ni mdogo wake.
Nakuelewa.
Yani hana mdogo wake wa kujivunia zaidi yangu mimi.
Lakini kile ulichokiimba ni kweli?
Hamna, ni mambo tu ya entertainment na nini, lakini sio kama namaanisha. Ila ajue tu hivyo.
Sema idea yako kali, ila kama jina la mtu husika halijatajwa kule ndani. Maana sasa ndo nisikie Sarafina hivi, Dulla ile mbaya ile.
Kwa nini?
Kwamba eti tuzo ya ujeuri Sarafina, ile haijakaa kutoka bado.
Sarafina?
Yaani kwa mfano mimi nisikie jina langu kwamba unanitaja kama mimi tuzo ya ujeuri na deserve.
Ah, inategemea. Inategemea. Mfano tuzo uchao kimpa Baba Levo umekosea.
Ile sina utata, ile si tumeirudisha kwamba hamna wa kumpa. Doto Magari yupo, Mwijaku yupo.
Ile kweli ile bado kula zao kama zimefungana hivi.
Ila yani katika hizo tuzo zote mia kwako ile ndo nimekubali kwa mikono miwili kwamba ile ya Dulla ile.
Binafsi.
Ile mimi sijui, ila ile yako ndo naiona una deserve.
Kumbe Karavina una unafiki ndani yako.
No, naona una deserve kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa ukituambia kwamba mimi bila waganga sitoboi wakuu.
Nilikuwa tu nikiwaambia nishakuletea mganga akakusaidia.
Sasa sisi tunasimama na maneno yako sha.
Sasa maneno tu. Kwani Billnass unamluka?
Billnass unajua ni mtu ambaye ana duka lake, ana biashara zake. So ukimuita King'asti, haifai bana.
Tuzo ya King'asti alofanikiwa. King'asti alifanikiwa.
So inawezekana mafanikio yametokana na uking'asti. She ulitunga she. Hivi umeandika mwenyewe?
Mimi naandikaga mwenyewe, sijawahi kusaidiwa hata neno. Serious.
Nimeona wakati unahitaja tuzo ya Majizo kwamba hii sasa ndampelekeaje hatuongei. Kwani hamjamaliza?
Tushamaliza. Mimi yule ni mzee wangu. Majizo mimi ni mtoto wake wa kwanza. Katika watu wote ambao amewasaidia kwenye muziki, mimi ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo yani hata yeye mwenyewe anajua kabisa. Msanii yoyote wa Singeli akija, anasema bwana nataka unisaidie bosi niwe mkubwa. Atakusaidia swala la kuwa mkubwa. Ila swala la kuwa mkubwa kumzidi Dulla yeye mwenyewe ajue atakusaidiaje.
Hiyo nimeipenda, irudie.
Yaani Majizo akifuata na msanii wote wa Singeli, mtu msanii akamwambia bwana bosi naomba nisaidie na mimi kwenye Singeli niwe mkubwa. Majizo anaweza kukusaidia ukawa star mkubwa tu kwenye Singeli. Ila swala la kusaidia kuwa mkubwa kunizidi mimi, yeye mwenyewe ajue atakusaidiaje.
Kwa hiyo hana msaada huo.
Kwa sababu ile nguvu aliyotumia kwangu mimi ilikuwa ni kubwa, ile energy ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo yani Majai akishindanisha msanii na mimi, anajishindana na yeye mwenyewe.
Yule tena mdogo kabisa.
Ya, yani sawa sawa ni sawa sawa na Messi wa kipindi kile miaka hiyo. Sawa? Ya, hawezi kuwa sawa na Messi wa sasa hivi.
Hawezi jishindanisha.
Kwa hiyo Majai akimshindanisha msanii yote wa Singeli na mimi, anajishindana na yeye mwenyewe kwa sababu nguvu aliyotumia kwangu ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa.
Sasa Dulla, ukisikia ngoma yako, ukisikia zile posti zako, ukianza kuziangalia unavyoandika, mtu anaweza kadhani tangu kipindi kile hamjawahi ongea chochote na Majai. Mara ya mwisho umeongea naye lini?
Juzi hapa nimeongea naye, nikampeleka airport, nikamwacha, nikaondoka. Na tuzo yake nilikuwa nayo, sema tumesahau kupeana eti tuzo.
Hivi hizi tuzo kumbe unampelekea kila mtu ya kwake?
Tuzo zipo na zimegharamiwa, sio tuzo za bei rahisi. Zipo mpuzi yule, zipo kwenye gari.
Juma kasema za bei ndogo hizo.
Wewe ungeitaka tuzo ya Juma, hata wewe ndio Juma ungekubali.
Sasa si sanaa umesema mwenyewe.
Ya, kwa hiyo
Kwa imerudi ya Juma, hajaichukua.
ipo kule, watajua wenyewe, wakitaka waichukue, wakitaka waivunje, lakini ni haki yao.
Hivi ulitoa hizi tuzo baada ya kuona zile za Basata, right?
No, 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 nyimbo imetengenezwa before hata mambo haya ya tuzo hajaanza.
Wewe upo kwenye tuzo za Basata?
Achaje kuwepo wewe.
No, nimetaka tu kuuliza.
Nipo.
Hawajakupigia simu labda kusema kijana, hii ngoma yako uliotoa ni kali sana?
Wamenipongeza. Ya, alinipongeza mhasibu wa yani mratibu wa BASATA Bwana Mrisho, na akanipongeza sana, nyimbo kali, nikasema shukrani.
Wanasemaje? Mrisho?
Mzee wangu Mapana pia, yani nimefurahi kiukweli.
So hauwezi kuitwa, right?
Hata nikiitwa hamna kitu kibaya mule. Sio nyimbo ambayo labda ina mambo kakasi.
Meja Kunta ameitwa na wakina Chidi Benz last time, na wewe kama kaka kwake, kama unavyosema ulitangulia, lolote ambalo ungependa kumshauri kuhusiana na ngoma yake Hassani Remix?
Siwezi kumshauri kwa sababu sasa nikamshauri tu kwa nia nzuri, lakini kwake ka sound tofauti.
Ikakaa vibaya.
Lakini tuwe tu makini. Siongee kwa media, kwa wasanii wote tuwe makini kwa sababu muziki sasa hivi yani umeshakuwa unatazamwa. Ukiona mpaka tuzo za serikali wanaweka kategoria ya singeli, sawa? Ina maana ni kwamba wanathamini mchango wetu. Sasa tuwe makini kwenye utunzi na kila kitu. Leo hii hapa unapotengeneza nyimbo ambazo zina ukakasi, zina matusi na nini, kuna vizazi na vizazi ambavyo vinafuatilia huo muziki. Kwa hiyo usionekane kama wewe ni chachu ya kuharibu tasnia. Haitakiwi. Yaani kikubwa tu tutengeneze nyimbo ambazo zina maudhui mazuri, nyimbo ambazo zinaipendeza jamii, hivyo. Mimi naweza kutengeneza nyimbo kali mbona na isiwe na tusi na ikawa kali.
Pita huku.
Ile kiboko kabisa ile.
Ila ile ililetaga utata. Hivi kwa nini hujaenda Wasafi Festival?
Nafikiri ratiba zao tu hazijakaa sawa. Siwezi kuwazungumzia Wasafi Festival in deep sababu wana uongozi, wanaona Makabila anachokifanya, wanajua wao kama ana deserve kuwepo Wasafi Festival au hadeserve. Na mimi kama Dulla Makabila nafanya harakati zangu kama kawaida. Uzuri hakuna kinachokwama, hakuna kinachoharibika. Sio tu tamasha lolote mimi niwepo nisiwepo, mzunguko wangu hela ni mkubwa sana. Yaani hiyo inaeleweka.
Ya kiserikali.
Yeah. Sababu hata kuna wengine wapo kwenye Wasafi Festival, Manandi Festival. Saa bado anapiga simu hapa anatumia hela za matumizi za huko aliko.
Na wewe ndio unawapa hela za kula huko aliko? Dulla, msubiri, sema vizuri.
Kwa hiyo
Hivi wewe na Whozu bado mnazungumza eh?
Whozu mwanangu sana.
Ni mwanao. Kwa hiyo anayepiga simu atakuwa Whozu.
Hapana, so
I'm just asking. Hivi kwa Nandy hujaenda kwa sababu ya kesi yako na Billnass ya Nandy Festival?
Nandy ni mwanangu. Nandy mwanangu. Billnass siwezi kwa sababu ya mimi kutokuwepo nani Nandy Festival. Billnass ni mwanangu, Nandy ni mwanangu, na yoyote akinicheki nitokee nitatokea.
Hivi tuzo ulioisahau kutoa ni tuzo gani? Ni kuache umpe hapa afu tuondoke.
Kuna tuzo ya mlevi,
Nani wewe tuna?
yani tuzo ya mlevi kupitiliza. Kuna tuzo ya wasiopenda kulala. Kuna tuzo ya bwana, na tuzo nyingi.
Tuzo ya mlevi unampa nani?
DJ Choka.
DJ Shoka, hem njoo kwanza, njoo kwanza Dulla. Hiyo ya mtu asiyopenda kulala.
Titachi. Yaani tuzo zilikuwa ni nyingi.
Mbona kama hatachi ni ile ya mwanzo.
Titachi zote hizo, yani tachi ilibidi zote yawepo. Sasa ningeonekana nimependelea, lakini tachi zote zinamhusu.
Ya mlevi. Asiyopenda kulala sio Gigi. Gigi si ndo anapenda bata.
Gigi ana tuzo yake kashachukua, mwacheni Gigi.
Ah, ni
Tuzo mwacheni Gigi.
Dulla, asante kwa time yako bro.
Mimi nampenda sana Gigi.
Oh yeah?
Sana sana. Yaani Gigi nampenda, nakupenda sana Gigi.
Chochote ambacho ungependa kumwambia?
Katika mastaa ambao nawapenda Tanzania hii, namba moja ni Gigi. Yaani Gigi hata aweje, awe chizi, awe mgomvi, awe mkorofi, vovote anavyokuwa Gigi mimi nampenda.
Were you in love with her?
Nampenda Gigi sana.
Yeah. I hope anajua.
Yeah. Anajua Gigi.
So unamwambia?
Anajua. Yaani hii kinachokifanya hapa ni marudio. Anajua. Na yeye akiona hii nafikiri ataipost na atasema anavyonipenda pia.
Au ataingia Insta live?
Tunapendana mno.